Bana, hii ni The Planet Media. Leo hii nipo maeneo ya Fungurefu, nimekuja kutembea. Kwa jina naitwa Ali Omari Ali, lakini wengi wao wakizoea kuniita Panda Mlima. Leo niko na mwanadada hivi ambaye nimekuja kupiga na story mbili tatu kwamba kumtembelea kwenye maeneo haya ya Fungurefu kwa jina na yeye ni nani, anatokea wapi, yote tutayafahamu atakapojizungumzisha yeye mwenyewe binafsi. Bwana dada, habari yako?
Salama, sijui za huko.
Huku ni kuzuri, mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu.
Vipi, unajisikiaje leo The Planet Media imekuja kutembelea kwenye maeneo yako?
Nafurahi kwa sababu ni miongoni pia mwa ndoto zangu.
Miongoni mwa ndoto zako.
Ndio.
Sawa, The Planet Media pamoja na watu wote watazamaji wanataka kukufahamu kwamba wewe ni nani, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanaija Hatib Salim.
Mwanaija Hatibu Mwanaija Hatib Salim, jina lake hilo ndio ambalo anaweza kulitumia.
Salim.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Tanga.
Mkazi wa Tanga.
Ndio.
Da, na sasa hivi uko hapa Fungurefu.
Ndio.
Fungurefu una ndugu?
Hapana.
Hauna ndugu.
Ndio.
Huyu ni Mwanaija Hatib Salim, anasema yuko Fungurefu na pia vile vile kwamba yeye hana ndugu. Hatujui kwamba kipi kilichomleta na nini anafanya. Labda tukizidi kuendelea naweza kutuhabarisha yote kwamba kipi kilichomleta na kipi ambacho yeye anakifanya. Mwanaija, umesema kwamba hauna ndugu, umekuja hapa Fungurefu, labda umekuja kivipi vipi, umekuja na nani?
Na. Nimekuja na dadangu kikazi. Tupo tunafanya biashara ya hoteli pale, tunauza mgahawa wa chakula. Ndio kazi iliyotuleta huko.
Yao. Sawa, kama kazi iliyokuleta huku ndio kitu kama hicho. Kiukweli ni binti mdogo, lakini kwa kazi iliyokuja kuifanya, kwani Tanga hakuna kazi za mgahawa hivi?
Zipo.
Zipo, lakini umeamua kuja Zanzibar.
Ndio. Ndio, kwa sababu dada yangu ndo alonipa ushauri nije huko nifanye naye kazi.
Alikupa ushauri uje kufanya kazi.
Ndio.
Sawa, wazazi wako nyumbani
Ndio, wapo nyumbani.
wote?
Wote.
Baba?
Wote.
Sawa. Sasa ni hivi Mwanaija, umri wako jinsi ulivyo na kwa sasa hivi unatakiwa kwamba labda uwe kwenye sehemu ya nyumbani au aidha kwako, lakini kwa sasa hivi umeamua labda kutoka sehemu ya mbali kuja kufanya kazi, labda kuna kitu gani ambacho changamoto hapo kinafanya mpaka labda upambane kwa kiasi hicho?
Ninapambana kukidhi mahitaji yangu binafsi, pia nipate kipato ambacho kitanisaidia kuwasaidia na wazazi wangu nyumbani. Wadogo zangu wapo ambao pia watanitegemea kwa baadaye.
Watakutegemea kwa baadaye.
Ndio, kwa sasa bado sijakuwa vizuri kwa kuwasaidia, bado wako mikononi kwa mama.
Kwa hiyo wewe ndio unapambana kwa sababu ya kuweza kuwasaidia.
Ndio.
Sawa, huyo ni Mwanaija Hatib Salim, anasema kwamba yeye yupo kupambana kwa sababu ya kuweza kusaidia ndugu zake. Hii ni The Planet Media ambayo ipo kwa sasa hivi nakuletea habari kupitia kwa binti huyu ambaye anaitwa Mwanaija. Mwanaija,
Naam.
ulisoma ukaishia kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Kwa nini hukuwa na kuendelea ukaishia ukamalizia kabisa?
Sikumaliza kwa sababu nilikatisha shule kwa sababu ya mahusiano.
Kwa sababu ya mahusiano.
Ndio.
Sawa. Kwa nini uliamua kuingia kwenye mahusiano bila kuingia kwenye masuala mazima ya masomo?
Ni swali zito lakini ni jepesi kulijibu.
Sawa.
Hayo mahusiano hayakuanza karibu, ni unahisi kama ni mwaka wa tatu. Na hizi prosesi za mahusiano zimetoka mbali, imefikia hatua mpaka kumetokea migongano ya kifamilia, nimetengana na wazazi na wazazi wangu wamenikataa. Nipo na mzazi mmoja tu wa kike ndo nasimama naye mpaka sasa.
Kwa hiyo baba alikukataa.
Ndiyo, baba alinikataa.
Sasa kama baba amekukataa wewe, kulitokea kitu gani mpaka imefikia stage la baba wewe kukukataa?
Baba alinikataa baada ya kuambiwa yeye sio baba yangu, nipo na baba mwingine. Ndio alipoamua kusema sawa, mwache aende akakae na baba yake na asikae akategemea akifaulu au akifeli kwamba mimi nipo ni baba yake nitamsaidia. Asikumbuke hicho kitu. Ndo kauli yake ya mwisho na ndo siku niliacha kuongea naye.
Na kwa nini baba ilifikia stage kukuambia kwamba labda kumwambia kwamba huyu sio mwanangu? Kulitokea nini au kumekuwa na sababu gani mpaka kiasi kwamba mpaka ikafikia mazingira, au sababu kubwa ni nini mpaka wazazi kumetokea mtafaruko kama hivi?
Naweza nikasema sababu ni mimi mwenyewe, lakini pia bado nakataa sababu si mimi mwenyewe. Kwa sababu haya mahusiano yalipelekea stage niliondoka nyumbani siku 3, nikawa natafutwa sionekane. Lakini nilipopatikana, nilipotoa ukweli kwamba nilikuwa sehemu fulani na nimefanyiwa kitu fulani, kukachukuliwa hatua, nikaenda mpaka polisi, nikaenda hospitali nikapimwa. Nilipogundulika niko salama, nikarudi nyumbani, tukafanya mchakato. Aliyefanya tukio alichukuliwa, lakini alikuwa huru na mpaka sasa yuko huru.
Sawa, huyu ni Mwanaija. Lakini vile vile Mwanaija, bado kuna kitu ambacho labda umesema kuna kitu fulani. Ni kitu kipi ambacho kilikufanya mpaka ukakaa siku 3 ukatoka kule, na ulikuwaje kwaje mpaka ukafika kule ndani ya zile siku 3 na ikapelekea mpaka afike polisi? Hebu naomba Mwanaija, The Planet tunataka kufahamu kwamba kipi ambacho kimekukuta na mpaka pelekea hivyo, ilikuwaje kuwaje hapo?
Yaani mimi ni binti mdogo, na wakati hicho kitu kinafanyika nilikuwa mdogo zaidi hapo, kwa sababu ni miaka 3 nyuma imepita. Nilikuwa na umri wa miaka 14, lakini niliingia kwenye mahusiano na kijana mwenye miaka si chini ya 24. Niliungana naye mahusiano, lakini katika hayo mahusiano kuna kitu alikihitaji. Mimi hicho kitu sikuwa tayari nacho, kwa sababu nilikuwa sifahamu chochote. Alinitaja kwa kitu kidogo tu, akaniambia njoo nyumbani kwangu, nina zawadi zako. Kitendo cha kwenda nyumbani kwake nina zawadi na nyumba yake haiko kwamba ni sehemu yenye watu kwamba nitasema nataka msaada nitapata kwa haraka. Haiwezekani, ni ngumu, na wakati ulikuwa ni wa usiku, muda umeenda. Kwa nilishindwa kabisa kujitetea.
Ndio alifanikiwa kile kitu.
Kitu chake alifanikiwa, ndio.
Baada ya hapo
Nilishindwa kutoka kwa sababu nilikuwa sina nguvu.
bwana ya Mwanaija asema kwamba yeye alishindwa kutoka kwa sababu yeye kuwa hakuwa na nguvu. Hii ni The Planet Media ambayo ipo, na usisahau pia kufuatilia kwenye kupita pita kwenye peji zetu kuhusiana na masuala mazima ya The Planet Media. Tupo na dada yetu hapa kitaani kwamba yeye anaitwa Mwanaija Hatib Salim. Tupo naye hapa, tunazidi kutupa mawili matatu ambayo labda yalimkuta na yamemsibu kupitia kitu kama hicho. Baada ya hapo uliposhindwa kutoka, nini kilifuata?
Ni matangazo yaliendelea kutoka mtaani kwamba natafutwa, mpaka polisi taarifa zilifika. Nilikuwa mule ndani, nikaja nikamwambia mbona leo nimesikia tangazo natangaziwa natafutwa. Akanambia ni kweli unatafutwa, lakini sikutaka kukwambia. Nikamwambia basi kama natafutwa nirudishe nyumbani kwetu. Akaniambia wewe nyumbani kwetu unataka kwenda? Nenda. Nikamwambia siwezi kwenda peke yangu, nipeleke nyumbani kwetu. Akanitoa akanisindikiza, lakini hakufika nyumbani. Akaniacha nikaenda mwenyewe, yeye akarudi zake.
Sawa, baada ya kurudi zake ulipofika nyumbani ilikuwaje kuwaje?
Nilipofika nyumbani nilikutana na watu wengi sana, lakini aliyewahi kunipokea alikuwa ni mamangu mkubwa. Alinishika mkono akanipeleka mpaka ndani. Nilipofika ndani kule sikukaa sana, hawakunioji sana, nikatoka nikaja nikachukuliwa na mwenyekiti ambaye ni babangu mkubwa. Alinichukua akanipeleka nje ya nyumba, yeye pamoja na baba na katibu. Tulipofika kule wakanioji maswali, nikawaelezea ilivyokuwa mpaka hapo ilipofikia, wakanichukua ndo nikafuata process polisi. Kufika polisi ndo nikapewa karatasi, nikaambiwa asubuhi niende hospitali kuchekiwa afya. Kufika kule nipima vipimo vyote niko sawa, nikarudi nyumbani.
Sawa, huyo bwana ni Mwanaija Hatib Salim. Sawa. Ulipofika nyumbani na ulizungumza kwamba yeye alifikishwa sehemu husika ya usalama na lakini aliachiwa baadaye. Hapa ilikuwaje kuwaje?
Katika hizo prosesi za kuachiwa ndo sikuwa na uhakika ilikuwaje mpaka akatoka, kwa sababu hizo prosesi zote zinafanyika mimi niko ndani na nilikuwa siruhusiwi kwenda kokote mpaka siku ya mahakamani itakapofika.
Sawa Mwanaija. Na ulizungumza kwamba mzazi ilifika stage ya kukuambia kwamba labda mimi si mwanangu. Hapa napo hii changamoto ilikuwaje kwaje mpaka ifike stage kwamba wewe ukataliwe na hauna baba? Kwa sasa hivi unazungumza kwamba lakini unaitwa Mwanaija Hatib Salim lakini huna baba, yeye akakatalia hapa. Tatizo haswa nini hapa?
Baada ya tukio hili, kitendo cha yule mtu kutoka kule polisi kuwa huru na yuko uraiani, nilikuwa naendana na baba lakini sio sana. Mama ikabidi aniambie ukweli. Alinichukua akanipeleka sehemu, akaenda akanionyesha, akaniambia huyu ndo baba mzazi. Tukaongea pale, tukakubaliana, nikarudi nyumbani. Lakini sasa huku nako baba alikuwa anazungukiwa na dada zake, ndugu zake, anamwambia unalea mtoto sio wa kwako. Baba alipoanza kufuatilia akagundua kweli mimi nachukuliwa na mama napelekwa kwa baba. Baba ndo siku alikuja akatamka akasema, kuanzia leo wewe nenda katafuta babako, amesema ndo babako anapelekwa, kabaki na babako, mimi niache huku nitalea wanangu kwanza, kuanzia leo sina shida na wewe, na wala usikae ukategemea kabisa una baba kama mimi. Ndio nilipoanza bifu na babangu, lakini mimi sina mwekea kinyongo, yeye ana kinyongo na mimi.
Kwa hiyo bwana, hii ni The Planet Media ambayo kwa sasa hivi ipo kwenye maeneo ya Fungurefu hapa. Tunazidi kupata habari moja, mbili mpaka tatu. Tunakuletea habari moto moto kupitia na kwa Mwanahija Hatib Salim, na kama ulivyomsikia changamoto ambazo alizopitana nazo, tuko naye, tunazidi kupigana na story na changamoto ambazo zipo hapa, anazidi kutuelezea. Mwanahija, baada ya kuambiwa kama vile kusema sio yako, na ulikumbuka kwamba mamako alikupeleka sehemu, naomba uniambie hapa alikuanzaje anzaje kukuhamasisha mpaka kupeleka sehemu na akaenda kuambia huyu ndio babako, hapa ilikuwaje?
Kuna siku tu niliporudi shule aliniambia, mwanangu, kesho kuna sehemu nataka twende, utanisindikiza. Nikakubaliana naye sawa, kwa sababu ni mama. Nikatoka, tuliongozana. Tulipofika kule njiani alinipa maneno akaniambia, utakachokiona utakachokisikia, wewe ni msichana unajielewa, hiyo ni siri yako. Tulipofika kule sikuwa napafahamu wala sikuwahi kwenda. Tumekaa, ghafla tu alitoka mtu nikamsalimia, lakini yule mtu salamu kwangu ilikuwa nzito kuitikia. Mpaka mwisho aliitikia kisha akaondoka zake. Mama aliniuliza swali, unamfahamu? Nikamwambia hapana. Mama akabaki anacheka. Mpaka baadaye yule mtu kamaliza shughuli zake zote akatuita, ni mganga. Kutuita, mimi si mgonjwa wala siumwi, mbona nimeletwa sehemu kama hizi ambazo watu wanatibiwa? Lakini nikapotezea, nikasema kwa sababu nimeletwa, ngoja tuangalie jinsi gani itakavyokuwa. Tumeingia mule ndani, watu wameanza stori za kifamilia, watu wameongea mpaka mwisho akanigeukia yule baba akaniuliza swali, wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Mwanahija Hatib Salim. Akasema mtoto umeshapotea, angalia jina lilobaki nalo, huyu ndo baba yako mzazi. Mimi sikuwa najibu kwa sababu mimi nimepelekwa pale, laitana angenitafuta mwenyewe akaniambia bana, mimi nakutafuta wewe ni mwanangu. Nisingekubali kiurahisi kwa sababu miaka yote alikuwa wapi? Lakini kwa sababu nimepelekwa na mama, sikuwa na jinsi, sikuweza kukataa, nikakubali. Na nikiangalia kauli iliyotoka kule nyumbani, nikaona tu bora nikubali lile na mzazi wa kiume pande mwingine, nisiwe na mama tu. Lakini ilifikia stage pia huyo huyo wa kiume naye pia alikuja akanikataa.
Huyo aliye ambaye ni baba yako ndo mzazi, naye ilikuja fika stage akaja kukataa.
Sababu ni ndogo.
Ya nini?
Alikuwa anataka cheti, kwamba nitengenezee cheti ambacho kina jina la kwake yeye, kiwe kama ushahidi yeye ni babangu mzazi. Lakini hatukufanikiwa kutengeneza hicho kitu, ndio aliponikataa.
Ndipo alipokukataa. Kwa hiyo ilifika stage kwamba una baba wawili lakini wote wakakushiti.
Ndio.
Bwana, hii ni The Planet Media ipo hapa kwenye upande wa Fungurefu. Kama unazidi kutufuatilia pia vile vile kwamba usisite sana kuingia kwenye peji zetu za The Planet Media ambayo inakuletea habari nyingi na ni nzuri ambazo zinafurahisha sana na kuburudisha. Tuko naye hapa dada yetu, ndugu yetu Mwanahija Hatib Salim ambaye tuko naye hapa, tunapiga na story mbili tatu, na kama unavyomsikia anazungumza kwamba baba wawili, lakini mpaka sasa hivi wote wawili hajajua wapi aende. Mwanahija, baada ya wewe kukataa jambo kama hili, wewe kama wewe ulichukua maamuzi gani?
Mimi nimekosa maamuzi kwa sababu nikiangalia mama yangu hana cha kuniambia. Kule nimeshakataliwa, huko nimeshakataliwa. Alichoamua yeye alimechukua kanipeleka kwa baba yangu ambaye yeye ni mtoto wa baba yake. Nikaa nakaa na baba, nahudumia na baba kila kitu. Mama yeye kule yupo na baba, lakini nikisema natoka naenda kuwasalimia kule, nikifika kule ugomvi namwachia mama, Nagombana na baba kwa nini nimeenda nyumbani kwake. Kafikia stage nikamwambia mama, mimi sitakuja nyumbani. Mama akasema usipokuja nyumbani na wewe nitaondoka. Nimefikia stage mpaka mama naye na baba wametengana pia wameachana, sababu bado ni
Aisee. Hii kama umefuatilia vizuri hapa kwenye The Planet Media ni jambo ambalo kwamba linasikitisha kiukweli, na unaweza kukomenti kwenye jambo hili kwa chochote kile, kwa sababu tunaweza tukapata mawazo, fikra na tukajua tumsaidie vipi dada yetu Mwanaija Hatibu Salim. Lakini ukiangalia katika baba wale wawili kwenye mtazamo wako wa akili, kwa sababu sasa hivi ushakuwa ni mtu na akili zako, unaweza kugundua nani baba wa kweli pale?
Kugundua nani baba wa kweli?
Katika wale wawili, kwa sababu huku na baba yako mzazi, huku baba yako mzazi, lakini umefikia hitimisho kama ile ulizungumza, nani ambapo ukifikiria nani anaweza kawa ni baba wa kweli kwenye imani yako?
Yule wa pili.
Yule wa pili.
Ndio.
Kwa nini umejua ni baba wa kweli? Kwa sababu muda mrefu hujatambulishwa, alafu unakwenda kusema yule baba wa pili ndio baba yangu.
Kwa sababu nimefanana naye kila kitu, kuanzia tabia, sura, mpaka moyo, mpaka kuongea, mpaka kucheka, kila kitu nimechukua.
Mwanaija, kuna wazee waga wanasema kitu kimoja, wanasema kwamba mfanano sio muonekano. Sawa, watu wanapenda kuzungumza, na kuna watu wengi na kina mama nasikia akipataga ujauzito wale wanamchukia mtu afu anapenda kwamba labda anamzaa yule mwenyewe afu wala hajahusiana naye. Labda hii imejiaminisha hivi sana hii.
Siwezi nikajua kwa uhakika moja kwa moja kwamba ndio baba mzazi, lakini kwa taswira nikiangalia direct nitasema yule ndio baba yangu.
Sawa, damu nzito kuliko maji Mwanaija, na tayari ushaambiwa na baba, lakini ushafikia sasa hivi unaishi kwamba unaitwa Mwanaija Hatibu, una baba. Hii haikuumizi sana kwamba ukafikiria ukapata maamuzi kwamba hapana, kwamba japokuwa umenikataa lakini ngoja niwe karibu na baba yangu ili nipate faida baadaye kidogo, lakini unajua maisha japokuwa na mama lakini baba ni muhimu sana.
Ndio ni muhimu, lakini sasa kwa sasa huu mwaka unaenda wa pili na unaisha unaenda kuingia wa tatu. Nimeshazoea maisha bila baba, naishi na mama.
Sasa kushamgundua babangu ni fulani, afu kuangalia baba kiupande mwingine inawezekana akawa hana makosa. Kwa nini wewe usimhamasishe mama au usijirudi kuwa karibu na baba?
Hata nikijirudi na mama mwenyewe ameshanikataa mpaka afanyie kitu fulani, nitajirudi vipi? Siwezi.
Hauwezi.
Siwezi.
Hata kujitahidi.
Siwezi. Nimeshajitahidi lakini siwezi.
Bwana, hii The Planet Media ipo hapa inazidi kukupa habari ambazo ni nzuri kabisa kupitia binti yetu hapa Mwanaija Hatibu Salim, ambapo amezungumza kwamba alikuwa na baba wawili lakini imefika stage wote wakiwa wana changamoto naye na hajui afanye, na anatamani kuwa na baba kama watu wengine ambao wapo. Mwanaija, unaitwa Mwanaija Hatibu Salim, na ikiwa wote wanasema sio babako, huyu Hatibu ni nani? Wa kwanza, wa pili?
Wa kwanza, kwa sababu ndio jina nililoinukia mpaka kwenye kadi, shule, kote, kila kitu ndio jina ninalotumia.
Ndio jina ulilotumia.
Ndio.
Sasa kwa nini usiende kwa Hatibu Salimu ukamwambia baba yaishi ameisha kwamba niwe naye?
Nimeshafanya hivyo lakini alikataa.
Alikataa kabisa. Na hakuna njia hapo ya kufanya ya kusababisha kwamba ukawa karibu naye?
Kwa sasa njia ya kufanya bado sijaiona, kwa sababu nafikia hatua salamu nikimpa pia haitikii, na atakaponiona popote natamuona naye.
Bwana wa The Planet Media nadhani itakuwa unamsikia vizuri kabisa hapa Mwanaija akizungumza juu ya hili. Mwanaija, The Planet Media sasa hivi nakuangalia na watu mbalimbali wanafuatilia The Planet Media, na ambao hawafuatilii pia vile tunaambia wapite kwenye peji zetu, kuna habari ambazo ni nzuri tunazoweza kuzifikisha muda wowote na saa yoyote, kama hii ambayo ipo na dada yetu hapa Mwanaija Hatibu.
Naam.
Mwanaija, unawaambia nini watu wa The Planet Media pamoja na watazamaji juu ya hili uliokuta, unawaambia nini haswa?
Cha kuwaambia ni kwamba kwa mabinti wenzangu kama mimi wasiwe pesi sana kudanganyika kwa dunia ya sasa. Lakini pia narudi kwa upande wa wazazi, wawe pesi sana kuwatambulisha watoto wazazi wakiwa bado ni wadogo, kwa sababu unampa mtoto changamoto baadaye anakuwa haelewi ende wapi, utamchanganya hata katika mipango yake unakuwa unamvurugia.
Sawa sawa kabisa. Hiyo ni Mwanaija anayezungumza changamoto zake, na ukiangalia changamoto hii ambayo labda imetokea upande wa kwa mama, labda ni kuna kitu gani kilitokea mpaka labda wote wawili kwamba ya huyu alienda kumpa huyu, huyu alimpa huyu, changamoto hii hapa katikati kumetokea nini hasa mpaka imefikia stage hiyo kwamba mama hakuwa na msimamo juu ya masuala haya hapa, hii changamoto hii sana nini?
Hasiwezi jua mwenyewe kwenye akili yake alifikiria nini, kwa sababu baada ya matukio hayo kutokea ndio kitendo hicho alikifanya.
Haya, asema kabisa kwamba labda baada ya matukio haya ndio kitendo hicho aliweza kukifanya. Jamani, hii ni The Planet Media ambayo kwa sasa hivi ipo maeneo ya Fungurefu, ambayo leo imekuja kumtembelea Mwanaija Hatib Salim, na tumepiga na story mbili tatu. Amezungumza kitu ambacho kipo moyoni mwake na kimeweza kumkuta, na hili ni fundisho kwa kina mama wote alichokizungumza Mwanaija hapa Hatibu Salim, kwamba tunatakiwa tuwe makini juu ya maisha, hasa upande wa kina mama. Sisi bado tupo tunapiga na story na dada yetu Mwanaija Hatib Salim. Mwanaija, umeshafika kwa Zanzibar mpaka sasa hivi unafanya hivi, niambie kwamba changamoto ya huku Zanzibar ulipofika na Tanga huku na utofauti gani ambao labda upo kwa sasa hivi?
Tofauti huku naona ni watu tu, lakini ni kama kule.
Ni kama kule.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano sasa hivi unaweza ukasema labda ngoja nirudi nyumbani kwa sababu maisha ya huku na kule yote sawa tu.
Hapana.
Kwa nini sasa wakati unasema wewe yote ni yale tofauti ni watu tu? Sasa kwa nini umekataa?
Hamna, kuna baadhi ya vitu kule vipo na huku ni tofauti, lakini sio sana.
Kama vitu vipi?
Ucheshi na watu, tabia za watu ziko tofauti.
Kwa hiyo Mwanaija unataka kuniambia huku kuna tabia nzuri kuliko kule Tanga?
Hamna, simaanishi hivyo. Huku pia tabia mbaya zipo na kule zipo, nzuri zipo na kule pia zipo.
Bwana, huyu ni Mwanaija Hatibu Salim anazidi kutupa habari ambazo zipo hapa, tupo nazo habari nzuri kabisa ambazo anaweza kutuletea hapa katika kwenye The Planet Media ambayo ipo maeneo ya Fungurefu, kwamba Mwanaija Hatib Salim, unajisikiaje labda kwa sasa hivi maisha yako ya mwanzo na sasa hivi ambapo uko maeneo ya huku, kuna tofauti gani ambayo wewe mwenyewe unaishi kwamba sasa hivi kweli inawezekana nimefika?
Kwa sasa hivi najisikia vizuri kwa sababu niko huru na ninachokifanya na nahisi malengo yangu yatatimia.
Malengo yako?
Ndio.
Una malengo gani? Maana The Planet Media nataka kufahamu labda malengo yako ambayo labda upo nayo kwa sasa hivi umejiwekea.
Sisemi, ni siri yangu.
Asema yeye ni siri yake kwamba yeye hawezi kusema, sawa, atabaki kuwa na siri yake, lakini pia niwaambie vile vile kwamba hii The Planet Media imekuja kumtembelea Mwanaija na hatuna la ziada kwa binti yetu hapa Mwanaija ambaye labda tupo naye, na kusema la kweli tupo tunaendelea. Kama unaweza kufuatilia The Planet Media, unaweza kufuatilia muda wote na saa yote kwenye peji zetu. Hatuna la ziada, lazidi kuzidi sana kufuatilia kwenye mtandao wetu wa The Planet Media ambayo ipo katika kwenye YouTube.